Inakuwaje? Leo nimeamua nikusogezee taarifa zote za kijanja hapa hapa katika chaneli yetu. Naam. Sasa kufuatia moto unaoendelea kuwaka nchini Marekani, hali imezidi kuwa mbaya nchini Marekani. Kufuatia moto huo unaoendelea kuwaka Marekani katika jiji la Los Angeles, ambapo mpaka sasa takriban watu 10 wamefariki dunia huku nyumba zaidi ya 10,000 zikiteketezwa. Naam. Moto kutoka vyanzo vitano vimeendelea kuwaka leo ikiwa ni siku ya nne. Eneo la Malibu lililopo ufukweni mwa bahari ambalo kwa miaka mingi lilikuwa likitambulika kama paradiso ya dunia likibaki majivu matupu. Mastaa kibao wameguswa na kuunguliwa na nyumba zao. Miongoni mwao wakiwemo ni Paris Hilton ambaye huyu ni msanii kutoka Marekani na pia ni msanii ambaye anakaa katika jiji la Los Angeles, akifuatiwa na mwingine Tina Knowles, huyu naye ni msanii wa Marekani naye amefikwa na hayo maafa. Mwingine tena anaitwa John Gamodan, naye ni msanii wa Marekani naye amefikwa na maafa hayo. Kuna mwingine tena star ambaye anaitwa Candy Spring, naye ni msanii wa Marekani naye amefikwa na maafa hayo. Naam, na mastaa kibao ambao wamefikwa na maafa hayo. Sasa cha kushangaza katika moto huo mkubwa ambao umeteketeza nyumba zaidi ya 10,000, lakini kuna nyumba moja tu ambayo ipo katikati na haijaguswa na moto huo. Je, hiyo nyumba ina maajabu gani mpaka moto huo uguse nyumba zote 10,000 na kuacha hiyo nyumba moja tu? Naam. Sasa unaweza ukatuandikia maoni yako kupitia taarifa kama hizi, kwa sababu hili sio mara ya kwanza unakuta sehemu inatokea ajali kubwa, sehemu inatokea maafa makubwa, afu unakuta kasehemu kadogo ambacho kanapona. Sasa watu wengi sana wametoa maoni yao wakasema kuwa huenda ikawa huo mtaa alikuwa anaishi P Diddy hata zamani, ambapo dhambi ya ushoga ipo na ndio maana Mungu ameamua kuiteketeza hiyo paradiso yao ndogo. Je, na wewe unaamini hivyo kuwa Marekani ndo nchi pekee ambayo inaongozwa kuwa na mashoga? Na je, mashoga ndio sababu ya kupelekea moto huo kufika na moto huo kuteketeza nyumba zaidi ya 10,000? Lakini je, kama ni hiyo sababu ni dhambi, hiyo nyumba moja inaishi mtakatifu au hiyo nyumba moja inakuwaje mtu wangu? Kwa usisahau kusubscribe, pia maoni yako ni ya msingi. Tukipata maoni yako pia na mwingine naye atoe maoni yake ili wote tupate kitu kimoja, au sio mtu wangu? Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, endelea kukaa karibu na channel la Kijanja kwa michongo yote ambayo inaweza kutokea ulimwenguni, hapa hapa nchini kwetu na dunia nzima.